Wanasiasa wanaoegemea mrengo wa naibu wa rais William Ruto sasa wanasema kuna njama ya kumfungia mlango urais katika kinyang'anyiro cha mwaka 2022, kwamba njama hiyo bado ipo na inachochewa na mwito mpya wa kutoa muda wa kuhudumu wa rais. Seneta wa Nandi Samson Cherargei anasema kwamba baadhi ya wanasiasa wenzake wanaomzingira Rais Uhuru Kenyatta hawana nia nzuri ya azma yao ni moja tu, kukabili umaarufu wa Ruto.
Wanasiasa wanaonekana kupuuza kauli ya rais kutojihusisha na siasa, huku kila kukicha wakiendeleza siasa kila wanapopata kipaza sauti. Wengi wao wakiwa wafuasi wa naibu wa rais William Ruto, ambao wanahisi kuwa kuna njama ya kumwekea visiki katika azma yake ya urais. Kwa mujibu wa seneta wa Nandi Samson Cherargei, mjadala kuhusu mabadiliko katika katiba una ajenda fiche, kwani kiini haswa hakijawekwa wazi.
Wanafanya ukarabati, wanataka tu kupiga vita naibu wa rais. Wakiunda any agenda kwa serikali, wanasema tunataka kufunga naibu wa rais. Wakisema toa presidential term, ni kwa sababu they are targeting deputy president. Wakisema tufanye referendum, they are targeting deputy president. We want to tell them your days are numbered.
Ni kauli iliyoungwa mkono na baadhi ya wanasiasa walioandamana na Ruto hii leo katika kanisa la Pefa mtaa wa South B, huku wakihisi kuwa mjadala wa mabadiliko katika katiba uwe na manufaa kwa Wakenya wote, si wachache wanaotaka uongozi. Aidha, wanadai mjadala mpya kuhusu muda wa kuhudumu ndio njama mpya ya kumpiga breki Ruto.
Is every Kenyan who has an opinion and a right to express that opinion, and nobody should assume that there are people who have a superior opinion to others. Ya kuwa leo mimi nikisema yangu, kesho ni matusi, sababu umesema yako. Wewe sema yako na mimi niseme yangu, huko mbele tutasikizana.
Kama tunabadilisha katiba, the person who becomes the runners up ama namba mbili in the presidential race, yeye anaenda bunge na anakuwa leader of official opposition ama minority leader kule bunge.
Hata hivyo, mjadala huu wa kuondolewa kwa muhula wa kuhudumu unaonekana kushika kasi, huku magavana wakidaiwa kutaka kuondoa muda wa kuhudumu kwa upande wao pia.
Mimi sihitaji more than two terms. Two terms are enough. But I would even go even further, kwa sababu tunaandika katiba mpya. Even the president, I think we should even remove these two terms. Tuseme president awe na term moja, one term but of 7 years. Hata gavana apatiwe term moja of 7 years.
Kwa mujibu wa Kiraitu, wanaodai kuondoa wana ubinafsi na swala hilo halistahili kuzungumziwa miongoni mwa masuala ya kubadilisha katiba. Kennedy Mureithi, NTV.